Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Mbona unasumbua? Unasumbua nani? Yes, unasumbua nani? Yeah? Unasumbua nani?
Chini.
Yeah? Keti, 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 keti pale, keti pale.
Madam, kaa chini. Ah, chini, chini, chini hapo. Toa hiyo funguo hii nini? Jifunge. Cha kuonyesha watu hapa.
Uchafu. Kwa mnaona kama hatutafika huko, si ndio? Wewe huyo unasema anaitwa, alikwambia anaitwa Genge. Genge.
Eh, yes.
Genge. Ulikuwa unafanya nini kwa wenyewe?
Nimesikia mimi
Funge haraka.
kibanga.
Mkubwa hata unamwambia ajifunze kwa nini?
Chini hapo. Kaa hapo. Madam, songa hapa.
Watu waongee ukweli ile kitu wanajua.
Songa hapa madam.
Director, hebu nirudishie, ilikuwa imebakisha 30%. Rudishie na unipe hiyo antidiuretic.
Buka ni hivi.
Uweke ya 2.
Taka kaa hivi kama unaniface. Madam, songa hivyo. Pale, pale nyuma hapo. Hapa. Kaa hapo. Unaona hii room?
Yes.
Eh? Unaiangalia vizuri eh?
Angalia.
Hapa ni kwa kunawa mikono before mpelekwe mahali mnaenda kukula. Nasikia madam? Hapa ni kuosha mikono before tuwapeleke mahali mnaenda kukula. Sawa? Angalia hapa. Kaa vizuri. Madam, nilikuambia unielezee mambo vizuri venye ilienda. Na sitaki unificha fiche kitu. Kama unataka amani na mimi, hebu angalia huko.
Mkubwa hawezi face camera.
Nataka angalia.
Lazima akae ni kama amekuangalia.
Angalia huko.
Ama unataka ofisa?
Hapana.
Angalia huko.
Acha ujinga wewe.
Na usitaki kuguza hiyo kiti, rudi na huko. Madam, hebu nielezee vizuri venye kulienda.
Huyu
Sijakuuliza huyu.
Genge.
Nielezee vizuri venye kulienda.
Genge wakiwa wanacholea. Ni wao walikuja.
Unataka niamke?
Hapana.
Haya, hebu ongea.
Genge nacholea. Wengine mimi siwajui. Ni walikuja wakaniambia
Walikupata wapi? Mnajuana nao aje?
hatujuani sana.
Mnajuana aje hiyo kidogo?
Urafiki tu.
Mkubwa.
Yeah.
Huyu ako innocent.
Huyu hata anafaa ingie huko ndani kwanza. Ingie huko ndani.
Angeketi pale.
Okay, pale. Kaa hapo chini. Nakuuliza aje? Mnajuana aje na hao watu?
Ni mabeste tu.
Mlijuania wapi?
Kwa tuko barabara.
Kwa barabara aje? Mlijuana aje, madam?
Ni beste yangu alinionyesha.
Eh?
Beste yangu.
Alikuonyesha nini?
Wow.
Simama hapo, na hapo unaenda wapi? Mnajuana nao aje? Eh? Madam.
Acha niseme.
Eh?
Acha niseme.
Mnajuana nao aje? Mnajuana nao aje?
Ni mabeste zangu.
Aha.
Ofisa hii yako.
Sasa wanaendanga wakipata deal mzuri wanakuja wananiambia.
Na huyu jamaa hajanipea simu.
Eh?
Wanafanya deal. Then wanakuja.
Aje? Wana?
Wakifanya deal wanakuja.
Aha.
Wakiona deal inaweza toa pesa mzuri wananitumia mimi.
Deal gani mnafanya nao?
Kama hiyo ya Jage.
Hebu songa huko na uangalie na huku. Angalia huko.
Kama ya Jage.
Hebu nielezee vizuri.
Nini unanificha?
Hakuna.
Nimekuuliza swali, mnajuana nao aje na mmejuana kwa muda mgani?
3 months.
3 months. Mlijuania wapi?
Thika Road.
Mkifanya nini?
Walikuja wakanipata huko.
Huko unafanya kazi gani? Biashara gani unakuanga nayo?
Mimi nilikuwa tu huko.
Madam, ulikuwa huko tu. Wapi? Huko ni wapi huko tu? Eh? Eh?
Acha nikwambie ukweli.
Eh?
Acha niongee.
Mlikuwa nao wapi?
Walikujanga na best yangu. Sasa after kukaa ndo wakakuja wakaniambia ati kuna mtu anataka. Sasa siruki
Unaruka ruka nini? Walikuwa na kuuliza aje ni biashara gani unafanyanga huko? Unafanya biashara gani? Eh? Unafanya biashara gani?
kujiza kwa wanaume.
Hiyo ndio unashindwa kusema. Eh? Hiyo ndio unashindwa kusema?
Sasa wakanitafuta. Venye walinitafuta wakaniambia kuna mtu anataka. Mimi nikamwambia hiyo siwezi. Saa ndo tukakaa kidogo wakakuja tena.
Walikwambia kuna mtu wanamtafuta.
Kuna mtu anatafuta na wanataka.
Wewe ndio unajua, wewe unamjua.
Mimi simjui.
Walikuwa wanamtafuta kwako aje? Kama mjuani?
Walikuwa wanataka wakuje mimi wanitumie niende nitafute huyo mtu, niende kwa huyo mtu.
Wakutumia na njia gani?
Niende niseduce huyo mtu ndo akunywe pombe mingi, then walikuwa wamenipia mchele nikimwekea kilewa. Nikawambia siwezi.
Then
Kaenda wakakuja tena wakaniambia watanipea pesa mzuri. Sasa venye walikuja nikaenda kwa huyo mwanaume, nikaenda nikakaa hapo karibu na yeye, wakanionyesha kwenye yako, nikakaa hapo karibu na huyo Njagi.
Mwanaume mgani?
Sasa venye nikiwa hapo nikaanza tu kumwangalia, ndo akaniita
Nani sasa alikuita?
Njagi. Juu alikuwa ameniambia ati akiona wasichana warembo anapenda wasichana wenye wanavaanga tu miniskirt, wanajipaka makeups hivyo.
Sasa Njagi ndiye alikuita.
Sasa akaniita tukajoin meza na yeye.
Walikuwa na nani?
Njagi alikuwa peke yake.
Na wewe kwa hiyo club mlikuwa na nani?
Mimi nilikuwa tu peke yangu.
Ulijuaje ako huko?
Huyu ngenge.
Ni alikutuma? Na umesema ulikuwa peke yako. Ulijuaje ni yeye?
Walinionyesha na hadi walikuwa wamenionyesha picha yake.
So picha yake ulikuwa nayo kwa simu ama walikuonyesha tu ukaweka kwa mind?
Walinionyesha
Walikutumia picha yake? Okay. After umeitwa, Njagi amekuita. Endelea, ulikuwa umetuachia hapo, ukaitwa.
Akaniita tukakaa hapo tukakunywa, ikafika masaa ya saa 8 ya usiku. Sasa venye ilifika tukasema tuende home. Tukachukua gari tukaenda tao.
Na madamu huko umeniambia hawa walikujia Njagi saa 5.
Sema niongee ukweli.
Eh?
Nimesema niongee ukweli.
Niambie. Kwa hivyo ulikuwa umenidanganya. Kwa hivyo hiyo story yote umenipea huko ilikuwa ya uongo. Eh? Haya basi niambie ukweli basi. Endelea.
Tukachukua gari tukaenda town. Sasa tukachukua gari nyingine tukaenda Kitengela. Sasa juu kwenye Njagi alikuwa anakaa anaishi ni mbali na nini na barabara, tukachukua pikipiki. Venye tulifika hapo kwao kwa gate, Penye pikipiki ilisimama. Mi sijui kwenye hao walitoka.
Soja alikuwa.
Hiyo nyumba inanga soja.
Na ndio ujue kwenye hawa walitoka. Hawa walijuaje kwenye mnaenda?
Walitufuata.
Waliwafuata aje?
Niliwaandikia message. Sasa venye tulitoka nikawaandikia message nikamwambia tunaenda. Tunaenda kwa Njagi.
Ulikuwa umewapin location? So walikuwa wanawafuata kama walikuwa wanafuata simu yako?
Sasa venye tu tunaenda wanatufuata.
Na wewe venye walikupata wakwambia kuna mtu fulani wanataka uende umseduce. Uliwauliza ni nani? Wakakwambia yeye ni nani?
Wakaniambia na mtu ako na pesa. Wakaniambia Derek Ivana atanipea pesa mzuri.
Au kuambia kazi yenye anafanyanga?
Mimi sikushinda nikiuliza.
Haya, ukawa text ukaambia mmetoka. Mlipofika pale, umesema mlipofika stage, mlikuwa mnaenda na Uber, mlikuwa mnatumia matatu.
Tulikuwa tumetumia matatu.
Mkafika stage. After mmeshuka?
Tulishuka tukachukua boda. Sasa venye tulifika hapo kwa kina Njagi, ndo sasa nao wakafika.
Walifika walikuwa wanaendesha nini?
Wewe nyamaza, wewe hebu nyamaza wewe.
Walikuwa na pikipiki moja na gari lilikuwa nyuma. Sasa huyu mwenye alikuwa na pikipiki alikuwa anaharakisha. Sasa venye tunaenda na yeye anakuja, lakini alikuwa anakuja akiwa anajificha.
Na walikuwa watu wakaa wangapi?
Mmoja ni alikuwa na pikipiki. Kwa gari sijui kulikuwa na watu wangapi, I think ni watatu.
Mkafika. Mkafika wapi?
Kitengela
Nakuuliza after mmechukua pikipiki iliwapeleka mpaka wapi?
kwa Njagi.
Ulifika kwa nyumba?
Sasa tulikuwa hapo nje kwa gate.
Then it happen?
Tukiwa hapo, mmoja akatoka kwa gari. Sasa Njagi alikuwa analipa pikipiki, hiyo gari ikafika. Venye ilifika, huyo mmoja akatoka kwa gari akakuja akamshika. Akafunika mdomo.
Ulikuwa amejiami? Ulikuwa amejiami? Ulikuwa na silaha aina gani?
Mimi sikumwangalia juu hadi nilistuka.
Walikuja wakamfunika mdomo.
Na macho.
Na venye walimfunika mdomo, we ni reaction gani?
Mimi mmoja alitoka na bunduki akanipointia akaniambia ninyamaze.
Sasa wewe ulireact kiaje?
Mimi nilistuka tu na nikanyamaza juu niliambiwa nisiongee. Wakakuja sasa mwingine akatoka wakakuwa wawili. Wakaenda wakampola, wakatoa simu, vitu zake, wakamweka kwa gari.
Na wewe?
Mimi huyu ni alipewa funguo za nyumba. Tukaenda na yeye. Venye tulifika huko, venye tulienda kwa nyumba akaniambia ati wanataka ati nikuwe nalala na wao then watakuwa wananipea pesa mzuri.
Sasa kulala na kina nani? Huyu. Na nani mwingine?
Nacholea.
Jodea ashailala na wewe? Mara ngapi?
Mimi hadi sijui.
Haujui aje?
Juu walikuwa wanakuja kila mtu na siku yake juu.
Jodea ashaikuja kwa hiyo nyumba? Sasa wewe uliona Njagi wameenda na yeye.
Na hiyo nyumba venye hao walikupeleka, nani aliwaonyesha mkajua hiyo nyumba ni ya Njagi?
Njagi ilikuwa sasa venye tulishuka, venye sasa tuko hapo kwa pikipiki, Njagi akaniambia kwa nyumba yake ni hii ya first floor. Na sasa akanionyesha juu ilikuwa inaangalia barabara.
Sasa wewe ndio uliwapeleka?
Eh.
Na madamu, mtu ukiona ametekwa nyara, mbona unapelekana kwa wenyewe na unakaa huko kama wewe si jangili kama hao?
Juu walikuwa wameniambilia pesa mzuri.
Huyu ni jangili ofisa, usimwamini huyu.
Walikuwa wameniambilia pesa mzuri.
Hata ukiambiliwa pesa mzuri na uone mtu amemteka nyara, na wewe mwenyewe unaniambia ulishikwa na uoga na ukaogopa na unaniambia karibu ufaint. How comes wewe mwenyewe unawapeleka kwa hiyo nyumba ya huyo jamaa mwenyewe wamekidnap?
Waliniambia nikikataa kuenda kufungua wataniua.
Watakuua. Ukaenda ukafungua na ukakaa huko. Ukiwa unaishi huko, hakuna venye ungetoka huko uhepe?
Hapana, walikuwa na make sure kuna mtu mwenye ako.
Huwezi piga nduru?
Hapana.
Chakula ulikuwa unapata aje?
Nilikuwa tunaenda kwa duka narudi.
Wewe unaenda kwa duka unarudi. Sio, unasikia hiyo maneno?
Mwambia don't buy those rice.
Wewe unaenda kwa duka unarudi. Na wewe mwenyewe unaniambia ungeweza hepa juu kuna mtu alikuwa amewekwa huko. Lakini umepata chance ya kwenda kwa duka, kusimama kwa balcony na umetoka.
Alikuwa anasimama hapo kwa balcony naenda nanunua.
Na mbona hata hukuambia hata caretaker kwa anakutumia.
Madamu, ukiniangalia hivi unaona mimi ni mtoto?
Hapana. Hapana.
Unanidanganya kwa nini? Si umeniambia tutaambiana ukweli. Na mbona unanidanganya?
Nilienda tu kwa duka mara moja.
Hiyo mara moja ulienda kwa duka ungeweza kuhepa?
Hiyo siku niliambiwa ndo nalitoa pesa yangu jioni, sasa singehepa.
Ati ndio uliambiwa?
Watakuja kunipea deposit.
Sasa ungeweza kuhepa
Sasa singehepa.
Ulianza kazi bila deposit.
juu ya pesa. Umeniambia kuna familia?
Niko na mtoto. Niko na mtoto.
Mtoto ama watoto?
Naishi na mmoja, huyo wengine wako home.
Uko na wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Na huyo mmoja unaishi na yeye? Hizo siku umekaa huko, nani alikuwa anamwangalia?
Wanaambia mama mwingine huko kwetu kwa plot amwangalie nikienda.
Na hao watoto wengine wako nyumbani?
Wanakaa na mama.
Sasa watu unataka kuniambia wako kulipa?
Hawakunilipa.
Huko umelipwa? Huko umepewa deposit?
Huko umekaa siku ngapi?
Kaka.
Mwezi.
Mwezi kuisha. Juu alikuwa akuja nipe deposit after 2 weeks.
So umekaa siku kama ngapi?
Like 7 days, 17 days.
Madamu, usiwache kunidanganya.
Sikudanganyi.
Unajua mimi sipendi uongo. Unajua sipendi uongo. Unanidanganya kwa nini?
Sikudanganyi.
Si tumesema tunaambiana ukweli.
Na nimekuambia ukweli.
Mbona, why are you buying my time?
No.
Eh?
No.
Madam, hebu niangalie. Niangalie vizuri. Hebu niangalie. Unaniona? Eh? Mimi si mtu wa kubeba ujinga. Sasa unasikia? Eh? Tuambiane nini?
Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Tuambiane nini?
Ukweli.
Niambie ukweli. Huko umekaa siku ngapi?
Mwezi ilikuwa karibu kuisha.
Madamu, acha kunidanganya.
No,
Unanidanganya kwa nini? Eh? Unanidanganya kwa nini? Eh?
Sikudanganyi.
Unanidanganya kwa nini?
Sikudanganyi.
Nyang'au. Nani anayo kufungua? Rudisha mikono huku nyuma.
Unataka kupigana?
Hapana.
Eh?
Hapana boss.
Mkubwa hata huyo jamaa si umuulize maswali tu.
Sasa ni yeye niko kwake. Madamu jua hujaniambia ukweli. Unasikia? Eh? Acha tutoke kwa hii kamera. Tuongee ukweli. Wewe Nyang'au.
Eh, boss.
Hmm?
Eh.
Hizi meno zako zinang'oa. Unasikia?
Hapana boss.
Eh?
Hapana.
Njagi yako wapi?
Njagi.